Yes, ni Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji. Ebane, ungana nasi mwanzo wa kipindi hichi na mpaka mwisho. Na leo tunakuletea taarifa za kutoka kwenye mataifa yetu hasa nchini DRC Congo. Ebane, kwa ndugu ambaye hujasub channel yetu ya EPA TV, ni muda wako pendwa wa kusub channel yetu ya EPA TV. Eneza popote amani. Ese, amani yako unaieneza ukiwa wapi? Yani jambo la heri. Comment yako ni kitu muhimu sana chini ya video yetu. Itapendeza sana na itashine ukiwa umeungana nasi. Ese, karibu kwenye habari za mataifa. Tukiongelea machafuko yanayoendelea nchini DRC Congo. Taarifa za hivi punde zinasema jeshi la M23 limeingia Bukavu kwa sasa na kusababisha raia kuyakimbia makazi yao. M23 wamevunja kiwanda cha pombe aina ya Primus. Matendo hayo yamepelekea raia chukua pombe hizo na huku risasi zikiendelea kurindima, watu wakiwa katika wasiwasi ya hali ya juu. Na vile vile tukihamia nchini Burundi, polisi wa nchini humo Burundi wanasema Wakongomani msiogope, sisi hatutawachapa fimbo, mahana nyinyi ni ndugu zetu. Msako huu tu wa kawaida kutokana na usalama wa nchi yetu. Msako huo umepelekea mchekeshaji maarufu nchini Kongo maeneo ya Bukavu ambaye anafahamika kama Mwalimu kamatwa nchini humo Burundi.
Petro, Bwana, jogeza mashua yenu mpaka kilindini ukatupe nyavu. Bwana.
Na vile vile mambo yamekuwa ni mengi sana ambayo yanatokea huko nchini Burundi, wengi wakielezea kwamba vijana hao ambao wanakamatwa nchini Burundi huulizwa wachague na wanapewa vipengele vitatu kurudishwa nchini Kongo, aidha kwenda kujiunga na jeshi na wapelekwe makambini kwao na wengine kadhalika. Maneno ni mengi ambayo yanajiri na mpaka sasa watu bado wanazidi kulalama, wengine kujificha chini ya vitanda kwa sababu ya kukimbia msako huo. I say, labda we ndugu yangu ambaye upo sehemu yako una relax na una enjoy, na tukichukulia ndugu zetu walipo makazi yao huko wanayakimbia kutokana na vita inayozidi kurindima nchini DRC Congo na machafuko ambayo vile vile nchini Burundi yanaendelea. Na komenti yako ni kitu cha muhimu sana. Ungana nasi EPA TV ili tuzidi kuhabarisha taarifa kadha wa kadha ambazo bado zinazidi kujitokeza na zile ambazo bado zinazidi kujiri. Basi hatutochoka kuwajulisha yale ambayo yanaendelea. Cha muhimu ni nyinyi kuzidi kuwa hewani na kuzidi kutufuatilia EPA TV, eneza popote amani. I say, nipende kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao wametufuatilia mwanzo mpaka mwisho, na hivi punde tu wageni wenu kuwaletea habari zingine zinazozidi kujiri nchini humo DRC, nchini Congo. Asante kwa muda wako, na ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama Oji. Asante kwa kuichagua EPA TV.